Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi yarhamukumullah, leo tunaongelea tatizo la dhuful intisab, tatizo la udhaifu wa nguvu za kiume. Na leo tutagusia dalili za kumjua au za mtu kujijua kwamba yeye ana udhaifu wa nguvu za kiume. Na kama itawezekana pia tutaelezea ni muda gani sasa ukifikia muda huo inatakiwa haraka sana ufike kwa mtabibu aweze kukupatia tiba kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na kama itawezekana pia kwa muda huu, kama tutaweza kuongelea pia sababu zinazopelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Ikhwani, sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumejiandaa vyema kukuandalia tiba bora kabisa ambayo itaenda kukuondoshea maradhi na matatizo yote ya nguvu za kiume. Na moja ya tiba kubwa kabisa ambayo tumeiandaa ni dawa yetu bora kabisa inayoitwa KISAKUA KUKU. Dawa ya KISAKUA KUKU ni dawa bora kabisa ambayo inaenda kufanya research ndani ya mwili wako na kuondosha vile ambavyo vinavyopelekea wewe kuwa na udhaifu wa nguvu za kiume na hatimaye ubakie salama na ukiwa ni Superman, baba shupavu kabisa, nje ya nyumba na ndani ya nyumba kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na dawa hii utaendelea kuipata kwetu sisi Nyumba ya Tiba na Dua, na kwa hapa mjini sisi tunapatikana mtaa wa Sinani. Ni hapa hapa mjini tunapatikana mtaa wa Sinani au barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na waweza kututafuta kwa namba ya 0713 43 98 91 au kwa namba ya 0758 67 85 52. Sasa twende tuone ni zipi dalili ambazo kama ukiwa nazo wewe mwanamume, tambua ya kwamba hizo ni dalili tosha kabisa za kukujulisha kwamba wewe una udhaifu wa nguvu za kiume. Wala hata uhitaji kwenda kupima kwamba sijui nikatafute kipimo wapi wala wapi, hapana. Bali ni dalili toshelezi kabisa zinazotosheleza ya kwamba wewe una udhaifu wa nguvu za kiume na unatakiwa utibiwe na urudie kuwa mwanamume aliyekuwa shupavu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tunaeleza ndugu zanguni ni wanawazuoni wa tiba za sunna wameeleza kwa mapana na marefu katika vitabu vya aina mbalimbali ambavyo wameweza kuelezea na sisi tukaweza kusoma kwao kama jinsi na wao walivyoweza kusoma kwa wengine, na hatimaye ule mnyororo ukaendelea mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tadawau ibadullah, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu anasema hakika Mwenyezi Mungu hajashusha ugonjwa isipokuwa Mwenyezi Mungu ameuwekea dawa. Lakini kwa sisi Nyumba ya Tiba na Dua, kwa mujibu wa watafiti tunaenda kutibia tatizo hilo la nguvu za kiume. Sasa sikiliza al-a'rab, dalili za kumjua mtu mwenye tatizo la nguvu za kiume.
Mmoja anasema kad tatadhammanu a'rad al-intisab al-mustamirrati ma yali. Yapo mambo takriban matatu ya haraka haraka kumweleza msikilizaji wangu wewe unayenisikiliza, ya kwamba mambo hayo matatu yameshikamana vyema kabisa kabisa, tena ni uthibitisho tosha kabisa kabisa wa kukutambulisha ya kwamba wewe una udhaifu wa nguvu za kiume. Yaani usisubiri mpaka mtu mwingine aje akwambie kwamba wewe una udhaifu wa nguvu za kiume, bali kwa zile utakaweza kuyaona katika matokeo ya mwili wako, basi ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba una udhaifu wa nguvu za kiume. Sasa dalili ya kwanza tunasema mashakil fi wusuli ila al-intisab. Watu hawa, yani dalili hizi zimegawanyika kwa watu aina tatu katika wanamume. Kuna mwanamume wa kwanza ambaye yeye dalili yake inaweza ikawa hii ya kwanza tunayoeleza kwamba ni mashakil fi wusuli ila al-intisabi, akawa na matatizo ya kutokuweza kusimama na kuanza kutembea. Nadhani nikiongea hivyo mnanielewa vizuri. Yaani yeye ana tatizo la kuto kusimama na kuanza kutembea. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu asimami, ni kiwete. Ndio kinyume chake. Kama mtu hawezi kusimama na kutembea kiungo, basi maana yake huyu ni kiwete, hawezi kutembea tena huyu. Yupo yupo tu, kwa maana kwamba kiungo chake cha au mwili wake wa kuweza kutembea haufanyi kazi tena, hawezi hata kusimama na kusema kwamba sasa nitembee, hawezi tena mtu huyu. Kwa hiyo huyu ni aina ya kwanza ya mwanamume ambaye yeye ana tatizo la mashakil fil wusuli ila al-intisabe, ana matatizo ya kuto kuweza kusimama. Ieleweke hivyo. Huyu ni mwanamume wa kwanza. Sio kwamba amezaliwa akiwa hivyo, hapana. Alizaliwa akiwa yuko vizuri tu mpaka amekuwa yuko vizuri tu, lakini hali hii imekuja kumtokelezea katika hali ya ukubwa wake. Sasa amekuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kusimama, yani kiada kusema nitembee katika hali za namna hiyo, yeye amekuwa ni wa hivyo hivyo tu katika hali za namna hiyo. Watu wazima mmeshanielewa nini ninachokikusudia kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa huyu wa namna hii anatakiwa aje apate dawa yetu bora kabisa inaitwa KISAKUA Kuku, kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kumrejesha katika hali yake ile ya awali kabisa ya kuweza kusimama na kuanza kutembea na kuanza kufanya shughuli zake katika hali ya kawaida, na hatimaye akafurahikia maisha kwa utukufu wake tabaraka wa taala. Lakini dalili ya pili inamuhusu mwanamume huyu wa aina ya pili. Dalili ya pili inamuhusu mwanamume huyu wa aina ya pili. Mwanamume huyu wa aina ya pili atakuwa na dalili hii ifuatayo. Tunasema mashakil fi ibiqai al-intisab. Atakuwa na tatizo la kutobakia akiwa amesimama. Kwa maana ya kwamba huyu mwanamume wa aina ya pili dalili yake yeye itakuwa ya kwamba uwezekano wa kusimama upo, uwezekano wa kusimama upo, lakini usimamaji wake na kuanza kutembea kufanya shughuli zake hauchukui muda mrefu. Yeye zake zikizidi sana ni dakika moja, dakika mbili, dakika tatu amemaliza. Na uwezo tena wa kuendelea kusimama na kutembea na kufanya shughuli zake anakuwa hanao. Kwa hiyo ndio tukasema kwamba dalili ya pili ni ya mwanamume wa aina hii ya pili ambao yeye ana tatizo la kutokubaki akiendelea kuwa amesimama. Hana uwezo huo, bali ana uwezo wa kuweza kusimama kwa muda mchache tu na hapo tu kwisha habari yake. Huyu naye ni dalili tosha la kumtambulisha kwamba huyu ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ambaye naye anatakiwa aje aweze kuipata dawa yetu bora inayoitwa KISAKUA Kuku. Wallahi utaona maajabu makubwa kabisa katika hali za namna hiyo. Dawa yetu hii bora inaweza kwenda kumrudisha na akaweza akasimama na akabakia akiwa amesimama na kufanya shughuli zake za kutembea na kadhalika na kwenda huko anakokwenda mpaka akafika katika safari yake. Ama dalili ya tatu ni ya mwanamume huyu wa aina ya tatu. Dalili ya tatu ni ya mwanamume huyu afuataye wa aina ya tatu, Ambaye huyu mwanamume wa aina ya tatu atakuwa na dalili hii ifuatayo. Asema inkhifad raghbat aljinsi. Huyu mwanamume yeye atakuwa uwezo wa kusimama upo, lakini hamu ya kusimama na kutembea hana. Pengine huyu mwanamume akawa hana uwezo kubakia amesimama, lakini pia atakuwa na kitu kingine cha kuto kupata hamu ya kuendelea kusimama na kutembea na kufika huko anakokwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo huyu mwanamume ambaye anawahi anakosa inkhifad raghabat aljinsi, kukosa ile hali ya matamanio ya kutamani safari na atembee aondoke, anaenda kafanya shughuli zake, anakosa hamu hiyo, anakosa hisia hizo, yani hisia zinamkatika mapema. Ile hamu inamwishia mapema ya kusimama na kutembea kwenda kufanya shughuli zake. Huyu naye yupo katika dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba hilo ni tatizo, hilo ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Haina haja hata kusema sasa kwa nini sasa mimi napungukiwa hamu, ngoja sasa nikapime nijue kwa nini hamu inaniondoka, kwa nini hisia inaniondoka. Hii ni dalili. Ukiona hii dalili, tambua ya kwamba wewe una tatizo la nguvu za kiume. Kinachofuata baada ya hapo kujitambua, inatakiwa upate dawa bora inayoitwa KISAKUA Kuku. Itaenda kuondoshea maradhi yako na matatizo yako yote, na nyumba yako itabakia salama ikiwa na amani, wala hutosikia kelele za hapa na pale ndani ya nyumba yako, bali itakuwa ni furaha juu ya furaha. Ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, njoo uwe kama upate KISAKUA Kuku, uende ukasakue. Bwana ndugu yangu akasema inaitwa kupara. Uende kupara nini?
Sasa muulize mwenyewe.
Kuku anaitwa KISAKUA Kuku. Sasa kupara nkoko, si ndio? Kupara nkoko. Njoo upate kupara nkoko. Kimakonde nishaanza ukijua Sheikh. Njoo upate kupa. Yes, subhanallah. Ya la rawa. Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana barabara ya Sinani, jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, kwenye ghorofa moja linalotambulika maarufu la Abdu Samad. Njoo, lakini pia namba zetu ni 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaendelea kupata mazito na matukufu ya wanawazuoni namna gani wao walivyotabahari katika kutufunza mambo haya ya tiba zetu hizi za sunna. Kama vile ukimwangalia mwanachuoni Daktari Taha Hassan katika kitabu chake kinachoitwa Asraru Raghabati Wasuluki Aljinsi, utakuta namna gani ameeleza mambo haya kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na sisi tunapata masomo kutoka kwa madaktari hawa tunaenda kuitibia jamii zetu zinazosumbuliwa na matatizo haya ya upungufu wa nguvu za kiume. Ikhwan, ndugu zangu, sasa mata ziyaratu tabib, ni muda gani sasa ndugu yangu wewe unanisikiliza, ni muda gani sasa ni hali gani utakayokuwa nayo iwe ni dalili tosha sasa kwamba unatakiwa usimame hapo ulipo uende ukapate dawa bora kwa mtabibu ili uende ukatibike maradhi yako. Dr. huyu Taha Hassan anasema mata ziyaratu tabibi, ni muda gani sasa ukifika mwanamume anatakiwa asimame aende kwa mtabibu akapate tiba. Sikiliza hiyo. Asema min aljayid albad'i biistisharati tabibi alaila idha dhaharat ladaika mashakil fil intisab. Anasema muda mzuri kabisa wa mwanamume kusimama na kuanza kuondoka kwenda kwa mtabibu ili akapate tiba yake ni muda ambapo mwanamume huyu atakapodhihirikiwa na kushindwa kusimama kwake kwenda kutoka na kuanza kufanya shughuli zake na kuendesha raha zake huko anakokwenda. Nikisema hivyo wanamume mnanielewa vizuri. Najua muda wa watoto hawa hawajasinzia, wengine wanang'ang'aa macho hapo nyumbani. Naam.
Kwa hiyo yusi biziyarati tabibi fil halati lati. Sasa mwanamume anahusiwa sasa, au na mimi nakuhusia wewe mwanamume, itakapokutokelezea hali zifuatazo hizi, basi fanya haraka sana, nenda kwa tabibu ili uende ukapate tiba. Na sisi ndio maana tunakwambia njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua, tutakupatia tiba bora kabisa ya KISAKUA KUKU. Ndugu yangu hapa kaniambia kuparankoko. Katika hali za namna hiyo. Cha kwanza kitakachokutokelezea basi iwe ni dalili tosha, usisubirie kesho wala kesho kutwa. Usisubiri kesho wala kesho kutwa, simama. Cha kwanza ni hiki: idha kanat ladaika mukhawif bikhusus bikhudud al-intisab au idha kunta tuani min mashakil jinsiya ukhra mithl sur'at al-qadhf au taakhurihi. Kwamba mwanazuoni Daktari Taha Hassan anasema yatakapotokelezea kwako hofu ya kushindwa kusimama na kutembea na kufanya shughuli zako. Yani ukiwa yani unaenda kuoa au umeoa, lakini una hofu kwamba nitaweza kweli kutembea na, au uko na wenyewe vijana wa kisasa wanasema yuko na mchumba wake. Subhanallah, mchumba wakati huo wanaziniana. Lakini wakati huo huo ana hofu kwamba nitaweza kweli katika hali za namna hiyo. Subhanallah. Sasa huyu anasema kitiba anasema utakapoona kwamba hofu imekujaa ya kwamba hutoweza kusimama na kubaki katika hali za namna hiyo, hapo inatakiwa haraka sana umuone mtabibu. Wa idha kunta tuani min mashakil jinsia ukhra, au ukiwa na matatizo mengine mengine mengi tu yanayohusiana na mambo ya kijinsia kwako wewe, fanya haraka uende ukamuone daktari, ni wakati muafaka. Akasema mithil, kwa mfano mambo ambayo yanaweza kuwa yanakusonga kwako ya kijinsia. Akasema kwa mfano suratul qadhi, mwanamume kuwahi kufika kileleni mapema. Subhanallah. Yani huyu mwanamume anakuwa ni mfumo jogoo. Bwana Katipwa, mfumo jogoo unaujua wewe?
Naam, naam. Hapana, hebu nijulishe shekhe.
Mfumo jogoo, wewe ushawahi kumuona jogoo shekhe?
Jogoo namfahamu, sijai kumuona.
Ni akiruka kila tayari kuisha habari yake.
La.
Kwa hiyo huyu mwanamume anakuwa katika hali ya mfumo jogoo. Yani hawahi, yani hachelewi kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro baada ya kupanda.
Na jogoo anavyowika hachelewi kutua kwa sababu hana uwezo wa kupanda muda mrefu.
Umeona eh?
Eh.
Sasa hii hali ya mfumo jogoo pia tunaenda kuiondosha. Sawa? Na ni moja ya dalili ya kumjulisha kwamba mwanamume huyu hana uwezo wa nguvu za kijinsia. Ndio maana anawahi kufika kileleni mapema. Sasa na baada ya kufika kileleni mapema na habari zake zimeishia hapo. Uwezo tena wa kusimama na kutembea na kwenda kuendeleza shughuli zingine nyinginewe hawezi, hana uwezo huo. Sasa anabaki tu anasema, mimi mwenzangu ameshanizoea bana, ameshanizoea wala hana tatizo. Ananivumilia, ananivulia, mvumilia matatizo yangu haya, kuwahi kwangu kufika kileleni wala hana shida. Sio kwamba hana shida, sio kwamba nakuvumilia. Ni kweli nakuvumilia, sawa, tunaweza of course tunaweza kusema hivyo kwa sababu ndio ashaolewa tena, atafanyaje? Au sivyo? Lakini ilikuwa inatakiwa wewe sasa uchukue jitihada za makusudi kama jinsi mwanachuoni anavyosema, ukiona hali hiyo simama baba, acha kujiliza hapo nyumbani na kubaki tu kusema kwamba mwenzangu ananivumilia, ananivumilia. Hebu jenga picha kama ingekuwa ndio yeye yupo hivyo, halafu wewe ukawa uko vizuri, ingekuwaje? Si ungeenda kumtafutia vimada huko? Kisa tu cha kusema kwamba mwenzangu hajiwezi, mwenzangu hajiwezi. Hivi hivi tu kimaradhi bwana Katipwa, hivi hivi tu kimaradhi, mtu anaugua maradhi mathalan, lakini unawakuta wanaume wengine wanashindwa hata kuvumilia yale maradhi ya mwenza wake, kwamba akija kupona tutaendelea na safari yetu. Hana uvumilivu huo na anachepuka huko. Vipi ikiwa sasa kama na yeye pia ingekuwa kwake ndio hivyo, Yaani mwanamume usijenge tu picha upande wako wewe kujipendelea wewe tu kama wewe. Hapana, pia na yeye ana haki ya kupata kile ambacho wewe unachoweza kukipata katika hali za namna hiyo. Sasa wengi akishafikia ile qadhfu, suratul qadhfi, akishafika katika kilele chake na habari yake hapo ndio imeishia hapo hapo, sekunde yake zikizidi sana ni dakika 2 ndio zimezidi hapo, na ndio hapo kapambana kweli kweli, yani mpaka jasho inamtoka. Shekhe, wakati mwenzie anasema bado tuendelee kutembea kwanza, simama bana, tuendelee kutembea tufike hata nani na wapi kule, ni wapi kule Dihimba, sio?
Au Kitele.
Au Kitele.
Hiyo safari ya Njengwa.
Njengwa.
Hapo
Hana uwezo shafiki Njengwa shekhe. Akifika tu njia pada pale kuisha habari yake.
hatari.
Halafu anasema mimi mwenzangu amenizoea. Sio amekuzoea. Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu.
Mm.
sallallahu alaihi wasallam, sikiliza mtukufu wa daraja anasema hivi, mwanamume asimalize kabla ya kukidhi haja ya mwenziwe.
Mm.
Unaielewa vipi hiyo maana? Sasa tayari utakuwa uko nje na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha katika maisha ya ndoa, usiwahi kumaliza haja yako kabla ya kukidhi haja ya mwenza wako. Lakini sasa huyu ana tatizo la nguvu za kiume. Sasa atalitekeleza vipi hilo kamilisho la Bwana Mtume? Manake ndio bana na sisi tunachukua fursa maalum kwamba njoo wewe mwanaume, simama hapo ulipo, njoo upate KISAKUA KUKU. Lengo ni kwamba uende ukatekeleze, kwamba usije ukamaliza shida yako wakati mwenzako bado shida zake zipo. Hilo ni tatizo, au sivyo? Ndio maana tunaitana kwa mahaba na mapenzi. Njoo ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Tunapatikana barabara ya Sinani, jirani na Benki Kuu ya Tanzania, kwenye ghorofa maarufu linalotambulika la Abdus Samad. Hapo utaipata nyumba ya Tiba na Dua na utaweza kupewa dozi kamili ya dawa ya KISAKUA KUKU, na mtaenda sambamba, utakidhi matakwa yako, lakini pia utakidhi matakwa ya mwenza wako, na wote mtaimaliza safari yenu vizuri kwa furaha na vigeregere katika hali za namna hiyo. Na isiwe vigeregere ni kwako wewe tu mwanamume, kwa kujiangalia wewe tu kama wewe, na mwenza wako ukamwacha tena akiwa anatapatapa huku na kule. Hilo halipendezi, na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikataza. Sasa nini cha kufanya ili tuweze kumsaidia huyu mwanamume? Tumpatie suluhisho, na masuluhisho ndo kama haya tunayoeleza. Lakini utamkuta mwanamume mwingine bado ana tatizo kama hili na analisikia, wallahi bado anasema mimi nitapona tu, mimi mwenzangu anivumilie tu. Anakuvumilia vipi? Utapona vipi shekhe?
Eh.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja amesema hivi, tadawau, tibianeni, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Alafu ubaki tu mimi inshallah tu, mimi nitapona tu, mimi nitapona tu. Kwani unafikiri hata wale wanasemaga huyu yule mwanaume suruali yule, maana yake ni nini? Maana yake ni pahala paka wala hata usimuogope, hata chips zake wewe kula tu huyo. Chips kuku wala mkono, kula tena kula kabisa, uko na furaha zako.
Ah.
Hapo na hamna, hapo ni zero tu hapo.
Eh.
Sasa hilo ni tatizo, kwa dharau zifike mwisho pahala, ifikie katika hali za namna hiyo. Ama kitu dalili ya pili ya mwanazuoni alivyosema, mata tazuru tabibe, ni muda gani wa kwenda kumuona mtabibu? Ni pale utakapotokelezewa na hili nalokuja kulisema. Anasema idha kunta musaban bimaradhi sukar au maradhi alqalbi au halata sihiyya ukhra ma'rufat qad takunu murtabatati bimushkilat dhaf al-intisab. Asema utakapokuwa ni mtu uliyepatwa na maradhi ya sukari, idha kunta musaban bimaradhi sukari, utakapokuwa mwanamume ni mtu mwenye maradhi ya sukari. Mwanamume unapokuwa unasumbuliwa na maradhi ya sukari, hiyo automatically, moja kwa moja, wala huhitaji kusema kwamba nikija huko utanipima, kuna vipimo utanipima. Sasa unaona maradhi ya sukari ndio hayo yaliyokufikisha hapo ulipo. Kipimo cha dini sasa. Bwana Rajab, kipimo cha dini.
Mm.
Ana maradhi ya sukari, na maradhi ya sukari ni moja ya sababu ya iliyomfanya yeye afikie pale.
Eh.
Halafu anakuambia nikija hapo utanipima.
Alafu baada anataka kipimo tena.
Nikupime nini sasa? Wakati maradhi ya sukari ndio hayo tunaeleza kwamba kama unayo, maana yake ndio yalikufikisha hapo ulipo, au sivyo?
Mm. Eh.
Kumbe Ule udhaifu ulionao haujaletwa na kitu kingine bali kwa sababu ya maradhi ya sukari au maradhi alqalbi au maradhi ya moyo. Una maradhi ya moyo, maana yake hayo maradhi ya moyo ndiyo yalikufikisha hapo ulipo. Kumbe kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni wewe kwenda kukaa sawa na kuondosha tatizo hilo ili uende ukakae sawa. Zile athari zinazoletwa na maradhi ya moyo, zile athari zinazoletwa na maradhi ya sukari katika hali ya namna hiyo. Au halat sihia ukhra maarufat, akasema au katika hali za maradhi menginewe yenye kutambulika, au hali ya maradhi menginewe yenye kutambulika kitaalamu kwamba yanaweza yakasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa mfano kama maradhi mengine kama yepi? Mfano tatizo la kuvimba kwa tezi dume. Tezi dume kwako imevimba, tezi dume kwako inamwaga maji, maana yake automatically hiyo ndiyo ilikufikisha hapo ulipo. Inatakiwa uende ukatibiwe ili urejee kuwa superman wa nguvu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yanapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Anasema ukiona hali hizi fanya haraka, simama, nenda kwa mtabibu. Na mimi nasema fanya haraka, simama, njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua tukupatie dawa yako bora inayoitwa KISAKUA Kuku. Popote pale ulipo ndugu yako popote pale alipo, unasikia jambo hili tunalieleza na unajua ndugu yako yupo sehemu fulani, kijiji fulani, wilaya fulani, mkoa fulani, nchi fulani, msaidie kwa kumpa dawa hii, ikamsaidie ukanusuru ndoa yake katika hali za namna hiyo, ukanusuru afya yake ya kiume, ya wanamume, akae awe ni mwanamume shupavu katika hali za namna hiyo, na wewe utapata thawabu pia. Kwa hiyo kuwa balozi mwema pia kufikisha ujumbe huu kama mimi ninavyofikisha, kama jinsi ambavyo na wanazuoni waliotangulia kabla yetu pia wamefikisha hivyo, akina Ibn Sina katika kitabu chao kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi, ukienda kwa Jandal huyu Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Asraru Raghaba wasuluki Jinsia, utakuta namna gani wameeleza madokteri hawa, madokta wakubwa kabisa wameeleza kwa mapana na marefu, na mimea ambayo inayokwenda kutumika kwenda kumuondosha mtu katika udhaifu huo imeelezwa. Wewe ndugu yangu unasubiri nini? Kaka yangu, baba yangu, simama hapo ulipo. Na hata mama yangu ninaweza nikakushirikisha katika hili. Wewe unaweza ukashiriki vipi? Wewe ni mmoja wa msiri wa mwenza wako, unajua yale yanayomtokea, unyonge wake ni upi, udhalili wake ni upi, huzuni yake ni ipi. Ni kwa sababu ya hana uwezo wa kusimama na kutembea na kufanya shughuli zake. Na wewe umelisikia hili, unaliona hili, basi jitahidi kumpa nasaha mwenza wako kwamba mwenzangu, hali hii tunayoenda haifai kuvumiliana. Nenda kwa nyumba ya tiba na dua ili ukapate tiba. Nenda kapate tiba ili urejee katika hali yako iliyokuwa nzuri, na tuendelee kuyafurahikia maisha katika hali nzuri. Waweza kumpa ushauri, lakini mpe ushauri kwa lugha nzuri, lugha yenye ladha nzuri, lugha isiyokuwa na kejeli, lugha isiyokuwa na udhalili fulani. Mumeo atakuelewa. Na nyinyi wanawake mnajua ulimi wenu ni mtamu sana kwa wanamume. Mkiongea tu mwanamume amelegea, anajijua kabisa. Na ndio wahenga wakasema mwanamume kwa mwanamke ni sawa na mkate mbele ya chai. Basi tumia uwanauke wako mama kumshawishi mwenzako basi arudie katika hali iliyokuwa nzuri. Usimuone anakuwa ni mnyonge mnyonge na dhofu dhofu, ukaacha hata kumpa nasaha ya maneno. Basi mpe nasaha ya maneno ili aweze kurudi katika furaha yake. Mpe ushirikiano basi ili na yeye arudi katika furaha, na akirudi katika furaha mama, na hata na wewe mama yangu utafurahika katika hali za namna hiyo. Ama nimalizie nukta ya mwisho ya mwanazuoni Dr. Muhammad Jandal aliposema, anasema idha dhaharat alayka a'rad ukhra ma'a dhuf al-intisabi, kwamba itakapokutokelezea madalili dalili mengine au udhaifu mwingine au kushindwa shindwa kwingine, kufeli feli kukutokelezea, basi fanya haraka baba yangu, Inuka sasa, ni muda muafaka wa kuinuka kwenda kumwona mtabibu. Na mimi nasema katika hili jambo la kuinuka kwenda kumwona mtabibu, nikwambie njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua, kuna mtabibu bingwa kabisa Sheikh Hamis Suleimani, na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, wallahi watakupambania na utaenda kuondokana na udhaifu huo, na utarudia kuwa ni rijali wa maana, baba shupavu, superman wa nguvu, kwa idhini yake tabaraka wa taala, insha Allah. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma rabbana srif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir.
Amin.
Allahumma rabbana srif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma rabbana srif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Wa sallallahu ala khairi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.